Wakimhitaji Yakubu Sulemani Ali, nadhani kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mashindano ya CHAN. Lakini tunashukuru kwamba hatimaye jioni hii tumepata mwangaza kwamba tumekamilishana na klabu ya Simba Sports Club kwamba sasa rasmi Yakubu Sulemani Ali na Edwin Nangu wanaelekea huko Msimbazi. Lakini kwa hakika hatubadilishani wala hatuchukui mchezaji yeyote kutoka Simba isipokuwa hawa wanaoondoka kuelekea huko tumemalizana kibiashara. Hilo ni jambo jema, tunashukuru wametekeleza kile tulichokihitaji na sasa wanasema deal done.
Kiasi gani cha pesa kimetumika kuwaondoa wachezaji hao JKT na kujiunga Simba kama mkopo mmekataa kuwapokea wachezaji wao?
Ni kiasi gani? Nadhani nipe muda tutalizungumza kwa ufasaha zaidi kwa sababu limekamilika tu jioni ya leo, na kama umekuwa ukifuatilia asubuhi ya leo nilizungumza kwamba hawa ni wachezaji wetu, tulikuwa tumewaomba siku ya Jumatatu waripoti kambini kuungana na wenzao kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu wakiwa katika kikosi chao cha JKT Tanzania. Lakini yale matakwa yetu ambayo tuliwapa Simba Sports Club yametimilika jioni ya leo. Sasa ni mapema mno kusubiri, tutalizungumza kwa mapana yake, kwa marefu yake, ili kila Mtanzania anaposikiliza basi aelewe kweli hiki kitu kilifanyika kwa ufasaha na kilifanyika kwa umakini na umahiri wa hali ya juu, ukiratibiwa na wachezaji ambao wamebobea katika masuala mazima ya mambo kama haya ya mikataba ya wachezaji, uhamisho wa wachezaji, kuhama, vitu kama hivyo. JKT Tanzania kwa makini na tutaendelea kuwa makini, tutaendelea kuwa bora. Hata wakichukuliwa wachezaji wengine watano hivi bado tutajenga kuwa katika ubora.